Wapenzi watazamaji na wote ambao tuko pamoja katika chaneli yetu ya Uhuisho na Matengenezo, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu, na Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Siku nyingine njema ya leo ambayo Mungu ametupatia kibali cha kuendelea kupata yale ambayo anakusudia tuyapate kupitia neno lake katika maisha yetu. Kwa hiyo siku ya leo tunahitaji pia kupata maelekezo ya Mungu kupitia neno lake, na kabla hatujaingia na kuendelea kujifunza zaidi, hebu tujiweke mikononi mwa Mungu, tuombe ulinzi wake na uongozi katika fundisho letu la siku ya leo. Hivyo basi tuweze kupiga magoti tuombe.
Baba yetu, tunakushukuru kwa ulinzi bora, kwa uongozi wako na kwa neema yako. Siku ya leo tunaomba uweze kuwa pamoja nasi katika fundisho hili, tusimamie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, litusaidie katika maisha ya kila mmoja wetu. Bariki wale ambao wataendelea kufuatilia fundisho hili, wajalie nguvu na neema, wakaweze kuwa watoto wako watiifu wafanyao maagizo yako. Tukiomba hayo kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Siku ya leo tuna somo linalozungumzia wajibu wa kanisa la Mungu. Mungu ameendelea kuwa na watoto wake duniani, lakini akiwa na makusudi maalum juu yao. Tunaposoma maandiko huwa tunakuta kwamba kanisa la Mungu lina kazi kuu mbili. Tusomapo maandiko vizuri huwa tunakuta kwamba kanisa la Mungu lina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kueneza injili duniani, ni kuhubiri injili kwa kila binadamu, ili binadamu huyo aweze kupatanishwa na wokovu, kwa sababu injili ndiyo nguvu ya wokovu. Hiyo ni jukumu la kwanza kabisa, au ni wajibu wa kwanza unaolihusu kanisa la Mungu. Lakini jukumu la pili ni kutenda matendo ya neema, au tuseme ni kufanya au ni kujali wahitaji, kushughulika na mahitaji ya binadamu wote wenye matatizo yanayohusiana na mambo ya kimwili. Hilo ni jukumu la pili la kanisa la Mungu. Kwa hiyo jukumu la kwanza hili la kueneza injili ndilo tunalotaka tuliangalie kwa siku ya leo. Mungu akitupatia nafasi kwa siku nyingine tutalizungumzia lile jukumu la pili au ule wajibu wa pili. Tunapozungumza neno hili, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba Mungu alipoweka watu wake duniani, aliwafanya wawe nuru ya ulimwengu, aliwafanya wawe watendakazi wake, kuna vielelezo vingi sana vya kimaandiko ambavyo Mungu alivitumia kuwakilisha au kuonesha kile kiwapasacho wale wanaoitwa kanisa lake ulimwenguni. Katika habari hii ya kutangaza injili au ya kueneza injili duniani, kuna mambo sita ambayo tunataka tuyajadili siku ya leo, kwamba tunaposema kwamba kanisa la Mungu lina wajibu wa kupeleka injili duniani, linapeleka nini? Huo wajibu ni upi? Hayo mambo sita ndiyo tunayotaka tuyasome, tuyajadili na kuyasoma kwenye maandiko ili tuendelee kuona kwamba kanisa la Mungu lina majukumu yapi. Tunapozungumzia kwamba lina kazi ya kupeleka injili duniani, yapo maandiko yanayotuthibitishia hilo. Tutasoma machache kisha tuingie kwenye hivyo vipengele vinavyounda hiyo kazi ya injili. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza na ule mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Paulo anasema kwamba haionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kumbe tunapozungumzia kwamba kanisa limepewa jukumu la kueneza injili, maana yake au kwa tafsiri yake ni kusema limepewa uwezo
ule wa Mungu unaowaletea wokovu wanadamu. Ndio maana wajibu wa kanisa wa kwanza ni kuwapelekea wanadamu wokovu, ni kuwadhihirishia wanadamu wokovu, ni kuwapelekea Injili ambayo ndiyo wokovu unaowaletea wanadamu, uwezo wa Mungu unaowaletea wanadamu kupona, kupona dhambi, kupona na mambo ya mwili. Katika kitabu pia cha Mathayo 28 na ule mstari wa 18 tutasoma mpaka mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maagizo haya au maandiko matakatifu haya ukiunganisha na haya ya Warumi yanaonyesha wazi kwamba Kristo Yesu kama mwasisi wa hilo kanisa aliliachia jukumu moja kubwa sana, na jukumu hilo ni kwenda duniani kote kuwafanya wanadamu wote waweze kuwa wanafunzi wa Yesu, wakibatizwa, lakini pia wakifundishwa kuyashika yale ambayo Yesu ameyaelekeza katika neno lake. Ndio maana hiki sasa cha Warumi Paulo amesema wazi kwamba hakuna sababu ya kuionea haya Injili. Hakuna sababu ya kuwa na hofu na Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa anayeamini. Kwa hiyo hicho kinatuthibitishia wazi kwamba kanisa la Mungu limepewa jukumu la kueneza Injili duniani. Sasa Injili hiyo ni nini? Injili hiyo ni vitu gani? Linapaswa lipeleke dunia vitu gani? Yapo mambo sita kama nilivyosema ambayo yanaunda hiki kipengele cha Injili. Jambo la kwanza ni kutangaza amri za Mungu na utii na kuzitii kwao wanaozitangaza na wale ambao wanapelekewa, kumdhihirisha Mungu kupitia kuinua amri zake. Tutakuwa tunasoma mafungu yanayothibitisha hayo, kisha tuendelee na fundisho letu linalozungumzia wajibu wa kanisa ni kupeleka Injili, lakini kukiwa na vipengele. Kazi ya kwanza ni kuinua amri za Mungu na kuzitii. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye anayesema kwamba amemjua Mungu, ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, amepewa jukumu na Mungu, lakini hazishiki amri zake, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini anayesema nimemjua, nimepewa kazi, akizishika amri za Mungu na kuziinua kwa wengine, huyo ni mkweli na kweli imo ndani yake. Yohana sura ile ya 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 15 na lile fungu la 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Huyo ni Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba ili waweze kufanya hiyo kazi iwapasayo, maandiko yamesema kwamba wanapaswa Kristo awe ndani yao na wao wawe ndani ya Kristo. Hebu tuende Yohana 14 mstari wa 15. Maandiko yanasema mkinipenda mtazishika amri zangu, kwamba ili tuweze kuwa sehemu ya wale watoto wampendao Mungu, watoto wafanyao kazi yake, watoto wanaomdhihirisha Mungu duniani, ni lazima tuzishike amri za Mungu zile 10. Amri za Mungu zikiwa 10, lazima wale ambao wamepewa jukumu la kuinua Injili, lazima wale waliopewa jukumu la kueneza hii habari ya uwezo wa Mungu uletao wokovu, wanapaswa wadhihirishe hizo amri za Mungu. Na ndiyo maana Yohana katika kitabu hiki cha Ufunuo Akasema wazi kwamba wale wenye uvumilivu wanaomsubiri Kristo ajapo mara ya pili, licha ya kuwa na changamoto nyingi na kupitia magumu mengi ya kiimani, lakini bado wanasubira. Hao ndio wanaitwa watakatifu wa Mungu walioko hapa duniani, wakiwa na dalili au wakiwa na mambo mawili makuu yanayowadhihirishia. Ufunuo 14 mstari wa 12, maandiko yanasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwamba hawa watakatifu wanaomtangaza Mungu duniani, maandiko yanasema kwamba subira yao, uvumilivu wao unawezeshwa tu na kwa sababu wanashika amri za Mungu, lakini pia wakiwa na ile imani ya Yesu, wanapita katika zile nyayo za Yesu. Kwa hiyo kanisa limepewa wajibu wa kutangaza amri 10 za Mungu. Ukikuta kwamba watu wamezipuuza, watu wanazidharau, ni kwa sababu Mungu sio mfalme wao, ni kwa sababu Mungu sio muumbaji wao. Lakini wale ambao wamepewa jukumu la kumsimamia Mungu duniani, la kufanya kila ambacho Mungu angekifanya hapa duniani, ni kwamba wataziinua amri hizo, kwa sababu maandiko yamesema ukisema unamjua lakini hauzitii amri za Mungu ni muongo na kweli haimo ndani yako. Hilo ni jukumu la kwanza. Hicho ni kipengele cha kwanza katika kueneza Injili. Lazima Injili iambatane na zile amri za Mungu, kwa sababu ndiyo chapa ya Mungu, ndiyo kielelezo cha tabia ya Mungu, ndicho kipimo cha tabia kwa wanadamu juu ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya jukumu. Lakini sehemu ya pili ya hili jukumu la kupeleka Injili ni kumuinua Yesu kama kafara ya wanadamu. Kanisa limepewa kazi ya kumtangaza Kristo kama kafara ya wanadamu. Na kwa sababu ilitabiriwa kwamba katika nyakati hizi za mwisho wangetokea makristo wa uongo, njia ya ukweli ingefifishwa. Katika kitabu kile cha Danieli sura ya 8, nawaza ni fungu la 12, ilitabiriwa kwamba pembe ndogo hiyo ambayo ingeinuka ingepaondoa mahali patakatifu, mahali patakatifu. Acha nilisome ili nisinukuu vibaya. Katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 8, ngoja nilisome hili andiko tuweze kuliona na maana yake ni nini. Napitisha tu kipengele kidogo hapo ili tuweze kuona. 8:12 maandiko yanasema, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Huu ni unabii mzito sana unaohitaji mafafanuzi marefu, lakini ni kuinuka kwa ufalme fulani ambao ungechukua mambo yote, ungechukua mambo ya kisiasa, lakini pia ungechukua mambo ya dini. Na maandiko yamesema kwa sababu ya makosa ambayo hii pembe ndogo au huu ufalme ungeyaleta, njia ya ukweli ingepotoshwa na sehemu ya ukweli, mahali ambapo palipaswa kuwa na ukweli pangeharibiwa na njia ya kufikia wokovu ingepotea. Haya yanakuja kuungana na ule unabii ambao Mwokozi aliutoa katika mlima wa Mizeituni alipowaambia wanafunzi wake kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, ikiwezekana watawapoteza mpaka na hata wale walio wateule. Kwa hiyo kwa kutimia kwa unabii huu, hata njia ile ya kumuona Mwokozi ingepotezwa, hata kule kuona thamani ya Yesu kungepotea. Wanadamu badala ya kumfurahia Mwokozi aliyewafia msalabani, badala ya kuona kwamba sasa tayari njia imefunguliwa, bado wanadamu wangepotelea katika madanganyo, bado wanadamu wangeendelea kutumaini wanadamu, bado wanadamu wapo ambao wangeendelea kuliko kumwendea Kristo na kutubu dhambi zao, wangeenda mahali pengine. Njia ya ukweli ingepotoshwa, njia ya kafara ya Kristo ingepotoshwa. Walimu wa uongo wangejiinua mahali pa Kristo, walimu wa uongo wangeshika mahali pa Kristo, kwa sababu ndivyo ambavyo maandiko yalitabiri. Kwa hiyo sasa ni wajibu wa kanisa, ni jukumu la watu wa Mungu, ni kazi ya watu wa Mungu ambayo Mungu amewapatia ya kumuinua Yesu na kuonesha kwamba yeye ndiye kafara, yeye ndiye ana pekee anayepaswa kuendewa Mwanadamu atubu mbele zake, mwanadamu aombe msamaha mbele za Kristo, kwa sababu ndiye aliyewafia wanadamu. Asiwepo mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ya Kristo, kwamba watu wawasilishe maombi yao kwake, kwamba watu waweze kuomba msamaha kwa huyo, naye ajidai kwamba anawasamehe, au naye ajidai kwamba yeye ndio huwa anaongea na Mungu zaidi, kwamba wao wafuasi wake wamwelezee shida naye azipeleke kwa Mungu. Hapana, ni wajibu wa kanisa kumwinua Kristo kama ndiye kafara anaye waendea, anayewapokea wanadamu katika dhiki zao na katika shida zao. Maandiko yanayozungumza hilo ni mengi, tutasoma machache ili tuendelee na fundisho letu linalozungumzia wajibu wa kanisa ni kupeleka Injili, lakini Injili hiyo inadhihirishwa na haya matawi tunayojifunza. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwamba Yohana wakati anamtangaza Kristo alisema wazi kwamba huyu ni mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Kristo ndiye pekee mwana-kondoo wa Mungu anayeubeba dhambi za wanadamu. Asiwepo mtu mwingine wa kuwekwa mahali pa Yesu. Asiwepo mtu mwingine wa kujifanya Yesu, wa kusema njoni niwaombee. Asiwepo mtu mwingine wa kusema njoni niwapatanishe. Asiwepo mtu mwingine wa kuchukua dhambi za wanadamu, kwa sababu yeye naye amefiwa na Kristo. Yesu ndiye aliyebeba dhambi zote za wanadamu. Ni jukumu la kanisa kumwinua Yesu, kuwaonesha walimwengu kwamba wanapaswa wamkimbilie Yesu, kwa sababu ndiye aliyewafia, ndiye aliyeuchukua udhaifu wetu, ndiye ambaye ni mpatanishi wetu na ndiye kuhani wetu mkuu. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 32, anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kristo anadhihirisha wazi kwamba anapoendelea kuinuliwa kupitia watumishi wake, ulimwengu mzima utamuona na atawavuta watu, atawapatanisha na Baba yake, atawakubali majina yao kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo kanisa litendapo kazi ya Injili ni pamoja na kumuinua Yesu kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Ni kuwaonesha watu kwamba kimbilio lao pekee ni Yesu. Ni kuonesha watu kwamba kuweka matumaini kwa wanadamu ni kupotea, ni kujidanganya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwamba hakuna mwanadamu awaye yote wala jina lolote duniani au mbinguni ambalo wanadamu wamepewa liweze kuwa sehemu ya wokovu wao. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina wajibu wa kumwinua Kristo ambaye ndiye kafara ya ulimwengu, ambaye ndiye amemwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Hebu wanadamu wamwendee Yesu, watubu dhambi zao kwa Yesu, wamweleze Yesu kwamba sisi tumekukosea, tumemkosea Mungu, tumekukosea na wewe, mimi nimefanya hii dhambi. Nenda mahali pa faragha, piga magoti hapo, muombe Yesu, na Yesu ni mwaminifu, atawasilisha maombi hayo na atakusamehe. Kwa hiyo ni wajibu wa kanisa kumuonesha Kristo, kumdhihirisha kwamba yeye ndiye kimbilio lao wanadamu wote, yeye ndiye anayechukua dhambi zao. Asiwepo mtu wa kuendelea kudanganyika na kuambiwa kwamba dhambi zao zinachukuliwa na viongozi wa kanisa. Asiwepo mtu wa kudanganyika na kusema dhambi zao au msamaha wao wanaupata kupitia wafu waliokufa zamani. Asiwepo mtu wa kuendelea kudanganyika na kusema kwamba dhambi yake inasamehewa na padri au na mtu yoyote yule. Hapana, maandiko yanatuambia wazi kwamba anayepaswa kuzibeba dhambi zetu ni mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo huo ni wajibu wa kanisa. Hayo ndiyo ambayo Injili imeyabeba, yanayobebwa na kutangazwa na watu wa Mungu hapa duniani, ni kumwinua Yesu kama kafara ya wanadamu wote, na wanadamu wote wamwendee ili waweze kupata wokovu. Jukumu la tatu ni kudhihirisha matendo ya imani yatokanayo na utii wa amri za Mungu.
Hawa watu wa Mungu, kanisa la Mungu lina wajibu wa kuidhihirisha ile imani ambayo inatokana na kutii. Watu wanaposema kwamba sisi ni watu wa Mungu, lazima hiyo imani ambayo Yesu aliiweka lazima kila mmoja aweze kuitii. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 6, maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba katika mambo ya imani lazima watu wa Mungu, kanisa la Mungu linaidhihirisha hiyo imani, kwa sababu yule anayesema anamtumikia Mungu anapaswa awe na uhakika kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina jukumu la kuidhihirisha imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja, na hiyo imani ni kuwaongoza na wengine watoke kwenye ile miungu, kuwaongoza watu wengine watoke kwenye zile ibada za sanamu na kuwasogeza kwa Mungu aliye hai, waweze nao kupata sehemu ya wokovu ambao Mungu ameutoa na kuumwaga bure duniani. Katika kitabu cha Yakobo maandiko yanasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Nimesoma mstari sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema wazi kwamba mtu asipoidhihirisha hiyo imani kupitia ulimi, asipoidhihirisha hiyo imani kupitia ule utendaji wa kila siku, maandiko yamesema kwamba mtu huyo imani yake imekufa na anajidanganya. Katika hiyo sura ya pili basi mstari wa 26 maandiko yanasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwamba tunapozungumzia kama watu wa Mungu, jukumu la kiinjili ni kuidhihirisha imani iliyo hai. Linafanya kazi ya kudhihirisha imani iliyo hai. Wanaposema tunashika amri za Mungu, wanapaswa wazishike. Wanaposema tu neema ya Mungu inayotuokoa, lazima hiyo neema waiishi. Hivyo ndivyo utendaji wa kanisa la Mungu. Hicho ndicho Yesu alikizungumza katika Mathayo 7 mstari wa 21, akasema sio wote wanaosema Bwana Bwana watakao nao ufalme wa Mungu, bali ni wale wayatendao mapenzi ya Baba yangu. Pale chini ya fungu la 24 anasema mtu anapoyasikia maneno ya Kristo asiyatende, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikaja, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, nyumba ikaanguka. Lakini akazungumzia wa pili, mtu anayesikia imani ya Kristo akayatenda yale ambayo maneno Yesu ameyasema, atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, mvua zikanyesha, nyumba isianguke kwa sababu ilijengwa juu ya mwamba. Maana yake tunapozungumzia matendo ya imani, tunapozungumzia injili katika kipengele hiki cha matendo ya imani, watu wanapaswa wadhihirishe, kanisa linadhihirisha kila ambacho wanakinena, ni kunena na kutenda. Kwa hiyo huo ni wajibu wa kanisa, ni kudhihirisha imani, kudhihirisha matendo ya imani kwa ulimwengu na kuwaonesha wazi kwamba wao ni watoto wa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 16, maandiko matakatifu yanasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wawe wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nuru yao, kwa sababu injili ni nuru. Katika kipengele hicho cha kuidhihirisha imani duniani kupitia matendo, kupitia muonekano, kupitia mwenendo, kanisa la Mungu linadhihirisha katika mfumo huo kwamba nuru hiyo, injili hiyo ambayo wao wameshaipokea na wamekubali kuwa sehemu ya watendakazi wa Mungu, maandiko amesema wanapaswa hiyo nuru iangaze duniani, watu waweze kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Kipengele cha 4 ni kuwaonya wenye dhambi na kuwaonesha Yesu kama kimbilio lao. Katika kitabu cha Isaya 61, Isaya sura ya 61 na lile fungu la kwanza na la pili, Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Fungu la pili, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Hizi ni kazi za huduma ambazo na Yesu mwenyewe alizithibitisha kwamba hayo maandiko yalimhusu yeye, lakini pia yaliwahusu wale wafuasi wake. Amesema katika kipengele hiki, nataka ni trace, nichukue neno moja tu katika fungu lile la pili, kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kanisa linatangaza siku ya kisasi cha Mungu. Tunapozungumzia hili kisasi cha Mungu, ni siku ya kuhukumu wale ambao watakataa Injili, wale ambao wataipuuzia hii Injili, watakaopuuzia ujumbe huu na vipengele vyake, watakaopuuzia kushika amri za Mungu, watakaopuuzia kumuona Kristo kama mwana kondoo na kumwendea na kuweka shida zao, kwa sababu na yeye alitoa wito. Alisema, njooni kwangu mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, katika Mathayo 11 mstari wa 28. Kwa hiyo wale watakaopuuzia hayo lazima waonywe. Kanisa lina wajibu wa kuwaonya na kuwaonesha kwamba kuna siku moja inakuja, kuna siku moja ya hatari inayokuja duniani. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 ule mstari wa 6, Yohana anapewa maono, anaona katika mfumo wa maono. Maandiko yanasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwamba Yohana anaona injili ingebebwa na malaika, lakini malaika hao wakiwa wamebeba ujumbe wa kuwatangazia kwamba kuna siku moja ya hukumu ya Mungu inakuja, siku moja ya hukumu ya Mungu kwa waovu inakuja, siku moja ya hukumu ya Mungu kwa wenye haki inakuja. Wakati waovu wao wakitangaziwa hukumu ya kuangamia milele, watakatifu wao hukumu yao ni kupokea uzima wa milele. Kanisa limepewa wajibu wa kuwatangazia wanadamu mwaka wa kisasi cha Mungu. Katika kitabu cha Ezekieli 33, katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa pili, nitasoma mengi kidogo mpaka mstari wa 9, tuweze kuona kitu fulani ambacho nabii Ezekieli anakisema. Mstari wa pili, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, waambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Akiisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Fungu la 6, basi mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi fungu la 7 linasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyu aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakapokufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Fungu la 9, walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, Atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Ezekieli anaonyesha picha ya kile ambacho kanisa la Mungu limepewa. Ni maandiko yanatuambia kwamba wana wajibu wa kuwaonya wanadamu katika uovu wao, wajibu wa kuwaonya wanadamu katika uasi wao. Hicho ni kipengele cha Injili kabisa, kuwaonya wenye dhambi, lakini na kuwaonesha kimbilio. Kimbilio ni Yesu. Kwa hiyo lipo jukumu hilo, na kama kanisa halifanyi jukumu hilo, maana yake damu ya waovu itakuwa juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo katika kanisa, kipengele cha kupeleka Injili, kuna hili tawi la kutoa maonyo. Katika kitabu kile cha Isaya 58, Isaya 58, kutoa maonyo ni agizo la kimbingu. Ndiyo maana hapa Isaya anaambiwa, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwamba kanisa limepewa wajibu wa kupaza sauti na kuonya, kuwaambia watu wa Mungu kosa lao na kuiambia nyumba ya Israeli dhambi yao. Wapagani wanaambiwa makosa kwa sababu wao hawako kwenye nuru, lakini wale ambao wamepewa nuru wanapoyatenda mabaya, wao wanafanya dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi wa kile ambacho unakijua. Kwa hiyo kanisa lina huo wajibu wa kuwaonya wenye dhambi na kuwaambia Kristo kama mwanakondoo. Ukisoma pia Injili ya Mathayo sura ile ya 3 fungu la 5 hadi fungu la 10, maandiko matakatifu yanaonyesha kile ambacho Yohana alikifanya. Alionya Israeli, akawaonya na kuambia nyinyi ni wazao wa nyoka. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya kanisa katika kipengele cha kupeleka Injili, linalo jukumu la kuwaonya wanadamu, kuonya ulimwengu juu ya kile kinachokuja, lakini pia ni kuonya ulimwengu juu ya uasi wa amri za Mungu, ni kuonya ulimwengu juu ya kudharau kafara ya Kristo aliyoitoa kwa ajili yao. Lakini pia kanisa lina wajibu wa kudhihirisha ujumbe wa kiasi kama sehemu ya ukweli wa maandiko. Kanisa katika kipengele hiki cha Injili pia linalo jukumu la kuhubiria ulimwengu ujumbe wa kuwa na kiasi katika mambo yote, katika kula, katika kunywa, kwa sababu wanadamu mili hii, mili tulionayo au mili walionayo wanadamu sio mali yao, bali ni mali ya Roho wa Mungu ambaye amemwagwa duniani. Anataka wafanye wanadamu wote waweze kuwa makao ya Mungu, waweze kuwa sehemu ya hekalu la Mungu duniani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 na ule mstari wa 25, maandiko matakatifu yanasema jambo hili. Neno la Mungu linasema, na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita. Ilikuwa ni jukumu la mitume kuhubiria ulimwengu mambo matatu. Maandiko yamesema Paulo alimhubiria huyu Feliki kwa habari ya haki. Tunapozungumza haki, maana yake ni amri za Mungu, lakini na neema ya Kristo. Na mwanadamu mwenye dhambi yupo pale, amri za Mungu ziko pale na neema ya Kristo iko pale. Hayo mambo matatu tunapoyazungumzia tunamaanisha haki. Amri za Mungu zina haki ya kumhukumu mwanadamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia mwanadamu anapaswa ahesabiwe haki mbele za Mungu kwamba Kristo alimfia. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa na imani kwa Yesu, na hiyo imani inamwezesha awe mtii wa zile amri 10. Amri zitalizika kwamba tayari mwenye dhambi tumeshamuua. Maana yake ni nini? Kristo alipomwaga damu yake, huyo ndiye akawa sehemu au akawa ondoleo la dhambi za sisi wenye dhambi. Kwa hiyo Paulo alimuelekeza Feliki habari za hiyo haki, akimaanisha amri za Mungu, akimaanisha neema ya Kristo, akimaanisha pia na mwenye dhambi jukumu lake ni kuwa na imani. Lakini hakuishia hapo. Mitume hawakuishia kwenye hayo mambo ya amri tu na neema ya Kristo na imani na hizo amri za Mungu. Badala yake waliwafundisha na watu kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi maana yake ni kujitawala katika mambo yote, Katika kula na kunywa, katika kula na kunywa, katika kula na kunywa, maana yake ni kutumia vile vinavyotujenga, kuvitumia kwa busara na kujiepusha kabisa na vile vinavyodhuru mwili. Yameandikwa kwenye kitabu cha Wazee na Manabii, sura inayozungumzia Samsoni. Kwa hiyo lilikuwa ni jukumu la mitume kuonesha kwamba ujumbe wa afya au wa kiasi ni sehemu ya Injili na ni sehemu ya utii, na ni kazi ya kanisa leo kuendelea kuwatangazia wanadamu kwamba kule kula kula ovyo, kula visivyokubalika, kufanya kazi kwa kupindukia, kunywa visivyotakiwa, lakini pia kuvaa isipopaswa ni kuvunja misingi ya Injili. Kutovaa ipasavyo ni kuvunja misingi ya Injili, na ni sehemu ya wanadamu wanahitajiwa kufanya matengenezo. Kwa hiyo ujumbe wa kuwa na kiasi ni sehemu ya Injili, kwa sababu miili yetu sio miili yetu wenyewe, bali ni mali ya Roho Mtakatifu. Wakorinto ya kwanza 3 mstari ule wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwamba hekalu la Mungu, miili hii ni hekalu la Mungu, ndio maana lazima watu wajifunze na kuoneshwa ujumbe wa kiasi. Kiasi ni kipengele cha Injili kinachopaswa kushughulikiwa vizuri. Watu wajifunze, wafundishwe nini wasile, nini wale na kwa wakati gani, kwa sababu ni ukweli wa Injili, na ndiyo maana na mitume pamoja na Kristo mwenyewe walifundisha. Kwa hiyo na leo kanisa lina huo wajibu wa kutangaza habari njema kuhusiana na kipengele cha kiasi katika maandiko. Ndio maana katika Galatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 anasema tunda la Roho ni upole, uvumilivu, uaminifu, upole na kiasi. Kuwa na kiasi, kujilinda katika mambo yote ni sehemu ya tunda la Roho, ni sehemu ya Injili na ni mpango wa Injili. Kwa hiyo huo ni wajibu wa kanisa. Kwa Wakorinto ya kwanza sura ile ya 10 mstari wa 31 neno la Mungu linasema hivyo basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kuna utukufu wa Mungu katika kula, kuna utukufu wa Mungu katika kunywa au katika kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunapozungumzia wajibu wa kanisa, tunaona kwamba kupeleka ujumbe wa matengenezo ya afya. Kusoma vitabu vingi vya roho ya unabii vinalizungumza vizuri kwamba matengenezo ya afya ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu na vimefungamana pamoja kama vile mkono na kiganja vinavyoambatana pamoja. Ni katika Testimony ya kwanza imezungumza, na kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kimenukuu hayo maneno katika ile sura ya 4, sura ya 6, ukurasa ule wa 74 wa kile kitabu cha kwanza. Kwa hiyo ujumbe huu wa matengenezo ya afya ni sehemu ya Injili, ujumbe wa kiasi ni sehemu ya Injili na ni kazi ya kanisa, na ndivyo kanisa linavyofanya kudhihirishia ulimwengu kwamba sio kila kitu ni chakula, sio kila kitu kinafaa. Ndicho ambacho Paulo alikisema kwamba sio vitu vyote, vitu vyote ni halali lakini sio vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali lakini si vyote vifaavyo. Analimaanisha nini? Kwamba uwepo wa kila kitu duniani ni halali kwa sababu vyote vimeumbwa na Mungu. Lakini unapofika kwenye masuala ya kuvila, hapana, sio vyote vitakavyofaa. Vyote vimeumbwa na Mungu, vyote ni halali. Huwezi ukasema kwamba nguruwe hafai kuwepo duniani, hapana. Yupo anafaa kwa sababu ni kazi ya mikono ya Mungu. Lakini tunapofika kwenye kula, si kwamba anafaa. Sio vyote ni halali lakini sio vyote vifaavyo. Ni Wakorinto ya kwanza sura ya 8, nawaza ni mstari wa 22. Yameandikwa hapo. Ni sura ya yes. Kwa hiyo tunapoendelea na fundisho letu, kipengele kingine ni kuhubiri unabii na kuidhihirishia dunia juu ya hukumu ijayo inayoenda kupata ulimwengu. Kuhubiria unabii na kuidhihirishia dunia juu ya hukumu ijayo. Katika nyakati zetu hizi za mwisho, kupo unabii wa aina nyingi uliotabiriwa, lakini unabii unaotisha kabisa, yani unabii ambao utafunga historia ya dunia ni ule wa Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ya 13, Yohana alioneshwa kuna mnyama Anayetoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Ukiendelea kujifunza hapa unakuta kwamba kuna mnyama. Lile fungu la 11 la hicho kitabu linazungumzia kwamba kuna mnyama wa kwanza aliyetoka baharini. Fungu la 11 linasema kuna mnyama mwingine anayetoka katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini ananena kama joka. Huyo mnyama anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza, lakini pia huyo mnyama anaifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie huyo mnyama wa kwanza aliyekuwa na jeraha la mauti. Fungu la 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Fungu la 15, akapewa kutia pumuzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama ikanena. Hapo tayari tunaona kuna mnyama wa kwanza aliyetoka baharini, tunaona kuna mnyama wa pili ambaye anatoka katika nchi, lakini pia huyo mnyama wa pili anaifanya dunia itengeneze sanamu. Kwa hiyo pia kuna sanamu ya mnyama. Maandiko yanaendelea kusema kwamba huyo mnyama aliyetoka katika nchi anawafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika kipaji cha uso. Kuna chapa ya mnyama. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Fungu la 18, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na ni hesabu yake ni 666. Kuna jukumu la kanisa ni kuwadhihirishia wanadamu unabii wa mnyama na sanamu yake na chapa ya mnyama na hesabu ya mnyama. Hesabu ya mnyama, chapa ya mnyama ni kitu kimoja, alama ya mnyama, mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo ni kitu gani? Lakini pia mnyama wa Ufunuo 13 aliyepata jeraha la mauti ni kitu gani? Ni jukumu la kanisa kudhihirisha unabii huu na kuionya dunia juu ya hatari ya ibada hii ya sanamu itakayoenda kusimikwa duniani. Ni jukumu la kanisa. Katika Ufunuo sura ya 18, katika Ufunuo sura ya 18, baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti kuu nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Maandiko yamesema kwamba Yohana baada ya kuona vuguvugu kubwa la sura ya 18 ni baada ya matokeo yaliyotokea kwenye sura ya 17. Sura ya 17 ya Ufunuo inazungumzia habari za mwanamke kahaba. Unajua maneno ya unabii yanatumia majina au vitu vya duniani tulivyovizoea, lakini yakilenga kitu fulani. Alizungumzia kwamba Yohana alimuona mwanamke kahaba. Mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo huyu mwanamke kahaba ni kanisa lililoasi, yani ambalo linafanya ukahaba. Ukahaba, yani uhusiano wa kanisa na Mungu ni kama ndoa. Kwa hiyo kanisa la Mungu lenyewe limeolewa na Kristo, ni mke wa Kristo. Lakini hili kanisa kahaba maana yake linazini. Limeolewa aidha na wafalme wa dunia au na ulimwengu. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa hilo vuguvugu la huyo mwanamke kahaba, yani kanisa lililoungana na ulimwengu na sera za kiulimwengu. Baada ya hayo sasa, baada ya vurugu hilo na vuguvugu hilo, Ufunuo 18 ikatokea. Akaona malaika mwingine, akaona wajumbe, akaona ujumbe kutoka mbinguni, lakini ukiwa na mamlaka kuu, na nchi iliangazwa kwa utukufu wa huo ujumbe. Akalia kwa sauti kuu ya malaika akitangaza anguko, anguko la Babeli. Kwa nini? Kwa sababu Babeli amekuwa maskani ya mashetani. Lakini fungu la 4 linasema akasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, watu wa Mungu walioko Babeli watoke. Kanisa linatangaza anguko la Babeli. Kanisa la Mungu lina wajibu wa kudhihirisha kama sehemu ya kutangaza Injili, kuionya dunia juu ya kuungana na Babeli, kwa sababu dhambi za Babeli zitakuwa zimefika mbinguni. Kwa hiyo hayo mambo, huu nabii Unahitaji muda mzuri, unahitaji mazingira mazuri watu waweze kuelewa, kwa sababu kuna watu wanasema kitabu cha Danieli na Ufunuo vimefungwa. Hapana, ni mambo yanayoeleweka vizuri, ni mambo yanayohitaji watu wajue mnyama ni nini, watu wajue sanamu ya mnyama ni nini, watu wajue chapa ya mnyama au hesabu ya mnyama ni nini, kisha watu wajue alama ya mnyama ni nini. Haya yote yanahitaji usikivu wa hali ya juu. Haya yote jukumu la kanisa kuwaambia watu na kuwaonya. Na usikae mbali, endelea kufuatilia, tutakuja tuyazungumuze kwa mapana zaidi kuhusiana na huu unabii makini unaohitaji usikivu wa hali ya juu, unaohitaji maombi mengi ili watu waweze kuelewa vizuri. Hebu kwa hayo tuone kwamba kanisa lina huo wajibu. Lakini acha tusome kitabu kimoja cha Petro ya pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. 20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba tunapofika kwenye mambo ya kuidhihirishia dunia unabii, kanisa lina wajibu wa kutafsiri, lakini si kama anavyopenda mhubiri tu, lakini si kama linavyopenda kanisa tu, au kama anavyopenda mtu fulani tu. Hapana, badala yake ni kujua unabii, ni kuunganisha unabii huu na unabii huu, lakini wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu unabii uliletwa duniani si kwa mapenzi ya watu, bali ni kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hayo mambo sita, hayo ndiyo yanayounda kitu kinachoitwa Injili. Kuwatangazia watu amri za Mungu ni sehemu ya Injili. Kumuinua Yesu kama mwanakondoo anayeweza kuwa sehemu, anaye au aliye msaada wao, ambaye wao ndio wanapaswa wanadamu wamuombe Kristo. Wanadamu waweke matumaini yao kwa Yesu, wasiweke matumaini yao kwa viongozi wa kanisa, wasiweke matumaini yao. Yesu ana masikio, wewe muombe tu kwa lugha yoyote, ana masikio, anajibu na anakusamehe na anakupatia kile ambacho unakihitaji ukiomba vyema. Kwa hiyo watu wasiendelee kuwa na dhana ya kuwaza kwamba maombi yao hayataweza kupokelewa na Kristo. Kanisa linamdhihirisha Kristo. Watu wa Mungu wanapaswa wamuone Yesu kama mwanakondoo, wamwendee yeye kuliko kuendea viongozi, kuliko kuendea mwanadamu mwingine ambaye naye ni wakufa, naye siku moja atakufa, atapotea. Lakini Yesu alikufa akafufuka, yupo leo milele zote na milele. Damu yake inaendelea kuosha na kutakasa. Kwa hiyo kanisa lina jukumu kama sehemu ya Injili kumudhihirisha Yesu na kumuinua, na yeye alisema wazi kwamba kama atainuliwa atawavuta watu wote waende kwake. Lakini pia kanisa lina kazi ya kudhihirisha matendo yatokanayo na utii wa amri za Mungu. Matendo hayo maandiko yametuambia wazi kwamba hiyo nuru walioipokea, hiyo injili walioipokea, au utii walionao, wanapaswa waudhihirishe kwa dunia, na dunia yote ikaweze kuona kwamba hawa ni baraka, hawa ni wale ambao wamekuwa wanafunzi wa Kristo. Ndicho ambacho kilitokea katika kipindi cha mitume, kwamba mitume waliwatambua kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni watu wa Kristo. Lakini leo duniani kuna lile kundi linalosema ni Wakristo, lakini wanapokutanika na Yesu unakuta kwamba wanapishana. Kwa hiyo kanisa la Mungu linadhihirisha matendo ya imani yatokanayo na utii. Lakini pia kanisa lina wajibu wa kuonya wenye dhambi. Ukisoma hivyo vitabu nilivyovizungumza, vinaonesha wazi kwamba kanisa lina jukumu la kuonya, kuonya kabisa kwamba unalofanya hili utaangamia, unalofanya hili msamaha wake ni huu, msaada wake ni huu, usipofanya hivyo utapotea. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kanisa. Kwa hiyo ndio maana mtu ukionywa usikasirike, badala yake ni kushukuru Mungu kwamba tayari injili imenifikia katika mfumo huo, hebu niache haya ninayoonywa kwayo, nirudi katika msingi bora. Lakini pia kanisa lina kazi ya kutangaza ujumbe wa afya, ujumbe wa matengenezo ya afya, ujumbe wa kuwa na kiasi katika mambo yote, katika kula, kunywa, kuvaa, kufanya kazi. Misingi yote ya kiafya inapaswa idhihirishwe na kanisa, kwa sababu miili tuliyo nayo tumeazimwa. Miili tuliyo nayo ni mali ya Mungu, si mali yetu wenyewe. Kuitumia vibaya, aidha kwa kula au kwa kufanya kazi kupitiliza au kwa kujifurahisha katika mambo yasiyofaa, ni kuharibu hekalu la Mungu na ni kufanya dhambi mbele za yule ambaye ametukabidhi hii miili. Lakini jambo la mwisho ni kuhubiri unabii, kuonesha dunia tumefika wapi katika mambo ya kiunabii, hasa unabii wa Ufunuo unaozungumzia mnyama na sanamu yake, kwa sababu ilitabiriwa kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na shindano kati ya mwanakondoo na joka, kati ya mwanakondoo na shetani. Lakini hawa wanaopigana hautamuona shetani ameshuka kama shetani. Ni wanadamu waliochagua upande wa shetani, lakini pia ni wanadamu waliochagua upande wa mwanakondoo. Itakuwa ni vita kali, si vita ya kupigana kwa mabunduki, bali itakuwa ni vita ya imani, ni vita ya maandiko, ni vita ya kati ya uongo na ukweli, ni vita kati ya dini ya ukweli na dini ya mapokeo. Kwa hiyo lazima watu wajue mnyama ni kitu gani, sanamu ya mnyama ni kitu gani, chapa ya mnyama ni nini, alama ya mnyama ni nini, kwa sababu hayo mambo karibuni yatakuja yalazimishwe duniani. Kwa sababu maandiko alisema katika Ufunuo 13:15 kwamba watalazimishwa watu wote, hakuna kuuza wala kununua mpaka una ile chapa. Ndugu yangu, sikae mbali, endelea kufuatilia, utapata fursa ya kujifunza na kujua habari hizi za mnyama na sanamu yake. Mungu atusaidie, tuwezeshe kuwa sehemu ya wale tunaohubiri injili ya Mungu, atuwezeshe kuwa sehemu ya wale wanaounda kanisa lake duniani. Tufanye kazi ya injili kama ambavyo maandiko yanatuelekeza, tuwatangazie watu kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwanakondoo. Kila mtu ana haki ya kumwendea Yesu na kwenda pale akaeleze shida zake na Yesu atampokea. Bwana wabariki, atusaidie sote tuweze kuwa tendakazi wake, kwa sababu katika kitabu cha AA, kitabu cha Matendo ya Mitume kile cha Roho ya Unabii, kinasema wazi kwamba kanisa la Mungu ni ngome, ni kimbilio kwa watu wote wanaohangaika duniani, kwa sababu mahali hapo ndipo Kristo yupo. Watu wanapo tafuta namna ya kuwa wafuasi wa kweli, watafute mahali ambapo Yesu yupo, kanisa lake lipo, kwa ajili ya kujiandaa na kile kinachokuja na kinachotisha. Kinakuja kitu ambacho kinatisha sana duniani. Wote ambao hawajaweka mizizi yao katika Kristo, ambao hawajaweka mizizi yao katika neno la Mungu, watafagiliwa mbali na kupotea. Mungu atusaidie, atufanye tuweke mizizi vizuri katika Injili ili tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Hebu Mungu awajalie hayo, tuwezeshe kwa pamoja kuishi na kufanya haki, tuje tupokee thawabu ya uzima wa milele. Bwana tusaidie kwa hayo katika jina la Yesu. Amina. Hebu sasa tuhitimishe kwa kuomba, kisha basi Mungu atatubariki. Baba yetu, tunakushukuru kwa haya tuliyojifunza. Tunaomba kila mmoja yamsaidie, yatujenge kwa ajili ya uzima wa milele. Tuongoze kwa hayo kwa pendo lako kupitia jina la Yesu ambaye tunakushukuru. Amina.